Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nikukaribishe tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Tuko katika viwanja vya maonesho ya biashara ya kimataifa, hii ikiwa ni mara ya 46 maonesho haya yakifanyika hapa jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, eneo la Kurasini jijini Dar es Salaam. Na hapa tulipo mtazamaji, ni banda la shirika la Reli Tanzania TRC. Mtazamaji, naitwa Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu sana. Na huu ni muonekano wa nje wa banda, na kama ambavyo unashuhudia nakshi mbalimbali ambazo zinapamba jengo hili, banda hili la shirika la Reli Tanzania TRC. Hapo pembeni kama ambavyo unaona ni kiberenge, hii ikiwa ni ishara ama kiashiria cha shughuli kuu ambayo shirika la Reli Tanzania TRC limepewa dhamana kuifanya, ambayo ni usafirishaji wa abiria na mizigo kupitia njia ya reli, usafiri nafuu kabisa hapa nchini Tanzania. Huu ni muonekano wa nje mtazamaji. La sasa nikukaribishe ndani uweze kujionea ndani kulivyo, lakini pia tuzungumze na wale ambao wanapatikana hapa ndani. Kumbuka ukiwa hapa ndani mtazamaji, unaweza kufahamu maswala tofauti tofauti yanayohusu shirika, huduma zinazotolewa na shirika, miradi inayosimamiwa na shirika na maswala tofauti tofauti. Karibu sana mtazamaji. Habari mzima? Ehe, kwa faida ya mtazamaji, hebu mfahamishe unaitwa nani na hapa nini hasa unafanya?
Naitwa Brigita Matias Masi, niko kitengo cha huduma kwa wateja. Tunatoa huduma ya usafirishaji wa mizigo kwa bei nafuu na pia usafirishaji wa abiria kwa bei nafuu, pia kumjulisha mteja wetu historia kwa ujumla, historia ya reli ya zamani, wapi tumetoka na wapi tunaenda, na pia kumfahamisha mteja maendeleo yetu ya zaidi ya SGR.
Sawa, asante sana mtazamaji. Hiyo ni kwa ufupi tu kile ambacho kinafanyika na shirika la Reli Tanzania TRC. Watu wa huduma kwa wateja pia wako hapa. Kuna mambo tofauti tofauti. Karibu sana, karibu, wataalamu wapo wanaweza kukuhudumia. Karibu, pita tu, karibu. Kuna vipeperushi tofauti tofauti ambavyo vimejaa taarifa mbalimbali, ukiwa hapa unaweza ukavipata. Lakini pia ninaye ndugu yangu hapa tufahamisha, yuko na mashine hapa, mitambo hii teknolojia inatumika kwa kiasi kikubwa hapa. Tufahamisha jina lako, lakini pia karibu karibu, pita tu na utufahamishe kile ambacho unakifanya hapa.
Kwa jina naitwa Edgar Edward, ni afisa biashara kutoka idara ya maendeleo ya biashara, shirika la Reli Tanzania. Hapa kwetu tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu sasa jinsi ya kujua taratibu za kusafirisha mizigo pamoja na abiria. Kwa hiyo tutakupatia taratibu zote ambazo unatakiwa uzifuate wewe kama abiria au wewe ambao unataka kusafirisha mizigo. Endapo unataka kusafirisha mizigo yako, uzijue hatua zote mpaka unapoweza kufanikiwa kupata huduma yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia ya kwamba nikija hapa nataka kusafiri mimi mwenyewe, lakini pia ama nataka kusafirisha mzigo, taratibu zote naweza kazimaliza nikiwa hapa?
Ndio, kwa hapa tulivyojipanga tumefuata hatua zote, yani za kwa mfano ukatishaji tiketi zote zipo hapa na unaweza ukapata huduma. Kwa mfano huduma ya tiketi hapa tuna jinsi ya kupata tiketi zile ambazo ni mobile, kwa mfano wanaokuwa wanasafiri kwenye gari, kwenye hizi treni zetu za Ubungo na Pugu, hizi za mjini tunatoa tiketi za komuta ndogo ndogo, lakini pia kuna huduma ya tiketi za masafa marefu, long distances treni, kwa mfano kuelekea Kigoma, kuelekea Mwanza, kuelekea Mpanda, Tabora, Dodoma, Morogoro na hii njia ya kaskazini kuelekea Arusha kupitia Korogwe, Mombo na Moshi.
Treni za mijini.
Zote hizo tunatoa hapa tiketi ambapo ni kwa njia ya mtandao, na tuna hatua sasa za ukataji tiketi pia kwa njia ya mtandao, online ticket, yani e-ticketing. Zipo hatua 10 ambazo tunakuwa tunazifuata. Mteja akija hapa tutamuelekeza hatua zote mpaka anaweza akakata tiketi bila hata kufika stesheni. Unalipia, unafanya malipo yako, unakuja stesheni pale kwa ajili ya kupata tu tiketi siku ya safari, unasafiri salama.
Sawa sawa. Asante sana mtazamaji.
Ni namna ambavyo shirika limejizatiti kweli kweli kuhakikisha kwamba wewe Mtanzania ambaye unahitaji huduma ya usafiri kwa maana ya usafiri wa abiria, lakini pia usafirishaji wa mizigo, basi unaweza kupata huduma hata ukiwa hapa. Na kama ambavyo umeshuhudia hapa, kuna matumizi makubwa sana ya teknolojia kuhakikisha ya kwamba yote hii ni kukuletea wewe urahisi Mtanzania. Lakini tukiwa hapa tutakwenda kuangalia maeneo mengine, lakini unaweza kujionea kuna baadhi ya taarifa tofauti tofauti, na kuna shirika la Reli Tanzania vipeperushi mbalimbali hapa ambavyo vinahusiana na taarifa mbalimbali za shirika, lakini pia kuna hata baadhi ya vipeperushi na taarifa tofauti tofauti zikimuhusisha mkandarasi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha kwanza, cha pili na cha tatu, kampuni ya Yapi Markez kutoka kule nchini Uturuki. Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na wataalamu na kukutana na mzee hapa. Kwa majina yako tafadhali ni kufahamu.
Kwa majina naitwa Ahmad Ngatumbura, ni mkufunzi kutoka chuo cha reli Tabora Campus School.
Sawa sawa.
Yeah.
Na nyie chuo cha reli hapa nini ambacho mmekuja nacho mwaka huu katika banda hili la shirika la Reli Tanzania katika maonyesho ya Sabasaba?
Hapa tumekuja kukitangaza chuo chetu, manake watu wengi hawajui kwamba shirika la reli lina chuo chake ambacho kinazalisha wafanyakazi wake, na tuna campus kubwa ambayo iko Tabora na kuna campus ndogo iko Morogoro. Campus yetu ya Tabora inatoa kozi nne. Kuna kozi ya diploma ya rail transportation au usafirishaji kwa njia ya reli na basic technician certificate ya hiyo rail transportation. Vile vile tuna kozi ya carriage and wagon technician certificate ambayo yenyewe ina NTA level 4 na 5, na vile vile kuna kozi ya truck technology yenyewe ina NTA level 4.
Ambao hao ndio wataalamu wa njia sasa.
Ya, hao ni watu wa wataalamu wa njia. Na kampasi yetu ya Morogoro tuna kozi moja ya locomotive engineering and diesel mechanical ambao ni mafundi wa umeme wa locomotive, na yenyewe ni kozi yake ni miaka 3. Mtu anayeingia pale ni mtu wa kidato cha 4, anasoma pale NTA level 4, anasoma NTA level 5 na anamalizia na 6, anakuwa amepata diploma yake.
Sawa sawa. Asante sana. Kwa kumalizia tu, wakati tunamalizia eneo hilo la chuo cha teknolojia ya reli Tabora, tunafahamu sasa hivi kuna mapinduzi makubwa sana yanakuja katika usafirishaji wa njia ya reli, tukifahamu juu ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR, teknolojia ya kisasa kabisa ambayo inakwenda kuwekezwa katika usafirishaji, hii ikiwa ni historia hapa nchini Tanzania. Chuo cha reli mnajipanga namna gani kuhakikisha kwamba mnaenda na wakati na haya yote ambayo yanakuja?
Vizuri sana ndugu mtangazaji. Katika chuo cha reli sisi tumejipanga vizuri. Mitaala yetu yote ambayo sasa hivi tunaitayarisha, tumeongeza na kipengele cha SGR kuhakikisha kwamba vijana wetu tunaowatoa pale wanakuwa wamepata tayari elimu ya standard gauge railway.
Sawa sawa. Asante sana mzee wangu. Shukran. Mtazamaji, kuhusiana na chuo cha reli Tabora, umeona kuna hata taarifa mbalimbali unaweza ukazipata ukiwa hapa kuhusiana na chuo. Tunaendelea kuangazia kidogo, tumegusia SGR, tunatoka huko kidogo tunarudi nyuma. Unasema usiache mbachao kwa msala upitao. Naona kuna vifaa vingi vingi vingi. Tuko na mama hapa atakwenda kutueleza hiki ni nini, lakini kutana na dada hapo nafikiri na atatueleza pia baadaye. Mama unaitwa nani? Afu tuambie sasa haya ambayo tunayashuhudia hapa.
Mimi jina langu naitwa Lucy Kingodi. Kwa maelezo, hivi ni vifaa vyetu tulivyokuwa tunatumia zamani. Hii hapa
Ngoja kwanza mama. Maana yake hivi sasa hivi havitumiki.
Ndio sasa hivi huwa hatuvitumii.
Kwa nini sasa hivi hatutumii hizi?
Sasa hivi simu hizi zimepitwa na wakati, kwa hiyo tunatumia teknoloji nyingine. Zamani tulikuwa tunatumia nyaya zile za magnetic na betri kama betri unavyoiona hiyo hapo. Lakini sasa hivi sasa tumeenda kisasa zaidi, tunatumia simu za kawaida.
Na hivi vifaa vyote tunavyoviona hapa, kazi yake hasa ilikuwa ni nini? Nini hasa vilikuwa vinafanya katika uendeshaji wa reli?
Hii hapa unayoiona ilikuwa inakaa control room. Control room anawasiliana na station master wake wa njiani kuhusiana na timings za magari na instruction za labda kama kuna crossing, movement zote za magari. Hii ndio ilikuwa inakaa control.
Na hivi ambavyo naviona naona ni kama vifupi ni stesheni hizi, si ndivyo? Majina haya Dar es Salaam.
Na kama huyu hapa, hii ilikuwa ni circuit ya Dar es Salaam to Dodoma. Ina maana ni district ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo alokuwa anawahudumia.
Sawa sawa.
Hii hapa ilikuwa simu tu kama simu za kawaida za kutumia. Hii hapa ilikuwa inatembea na gadi ambaye mwongozaji wa treni alikuwa anatembea nayo in case amepatwa na matatizo yoyote njiani, anaifungua, anachukua waya, anatundika juu, akipiga nani hii bells zake, anakuwa anampata control au anapata station zile mbili kati yake, kati ya section ile aliyokuwepo. Kwa hiyo anamsikiliza matatizo yake, kama kuna ajali au kama kuna failure ya kitu chochote. Kwa hiyo ndo mawasiliano yalikuwa kama hivyo, ambayo na sasa hivi hatuitumii kwa sababu zile nyaya sasa hivi zimetoka kabisa, walikuwa wanaibaiba, zilikuwa ni kopa.
Na kwa hiyo kwa mbadala wake sasa hivi tunatumia nini sasa?
Kwa mbadala wake sasa hivi tunatumia simu za kawaida.
Ambayo bila shaka sasa hii itakwenda kubadilika pia, ambapo tunaelekea katika matumizi ya reli ya kisasa ya SGR.
Hii itakwenda kubadilika kwa sababu matumizi ya SGR sasa hivi control atakuwa na uwezo wa kuiona gari, movement ya gari kuliko sasa hivi.
No?
Sasa hivi tunatarajia timing kupata kwa station master, lakini kwa wakati huo ujao, ina maana control akikaa atakuwa anaimonitor ile treni, anaiona na mwendo wake anaujua, na kama ukiwa mwendo mkubwa ana uwezo wa kuicontrol yeye, kumwambia driver apunguze mwendo na kadhalika.
Sawa sawa. Mama wewe, maana yake na wewe umesoma kwenye chuo cha reli Tabora, si ndivyo?
Ndio.
Sawa, mtazamaji unaweza ukaona tumetoka pale wanakopikwa na hapa ndipo wataalamu wanaotokana na kile ambacho umeshuhudia pale, kwa maana ya chuo cha reli Tabora ndio hasa wanachokifanya. Unaona namna ambavyo uwekezaji huu umekuwa na tija kwa shirika la reli Tanzania. Sasa kuna hii kitu hapa, bahati nzuri sijui bahati mbaya, wakati tunazungumza kimedondoka hapa na nini, kapata kustaajabu. Hebu mtazamaji anaweza kawa anajiuliza hii ni kitu gani na kazi yake ni nini?
Hichi kitu, hii ni carrier. Hii ni carrier ya kubeba nini? Hii ni carrier ya kubeba line clear ambayo inamruhusu driver kutoka station moja kwenda station nyingine. Sasa ni carrier, line clear haiwezi kaenda peke yake kavukavu. Kuna uwezekano ikaanguka, na kama
Line clear yenyewe inakuwa kwenye mfumo wa nini? Maandishi ama
inakuwa kwenye mfumo kuna mfumo wa maandishi iko paper, na kuna nyingine ni token ambayo ni hii hapa. Hiki ni kifaa, ni token ambayo huwa inatoka. Ikitoka, ili kusudi iwe safe, tunaiweka kwenye pochi, tunabana kabisa. Kwa hiyo utakuta hata
kwa mfano hii hapa inaweza kutoka hapa?
hii hapa kwa sasa hivi haiwezi kutoka kwa sababu zile magnetic hazikuungwa na sasa hivi hazipo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii inakuwa iko ni kibebeo, tuseme kibebeo cha line clear, na inakuwa ni rahisi kumpa driver kule juu, kwa sababu kama unavyofahamu locomotive zetu ni ndefu sana, so rahisi kubadilishana kwa chuma.
Aha, kwa hivyo kumbe sasa hii kazi yake kubwa ni kurahisisha tu.
Ni kibebeo tu, ni carrier.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hivyo tukitoka hapa tunatazama, kwa hiyo hii inakaa ndani station.
Hii inakaa ndani station. Ina maana huyu ni station master A na huyu ni station master B.
Sawa sawa. Shukrani sana. Na tunaona kuna vitambaa hapa kijani, nyekundu.
Hizi ni aina za signal ambazo tunazitumia kwa magari. Kuna signal za aina nyingi tu. Unaweza ukamwambia driver kusimama na nyekundu, au unaweza ukamwambia driver aendeshe gari lakini asiendeshe kwa mwendo huo. Kwa hiyo unaweza ukampa slow down, yani aende taratibu kwamba kuna kitu mbele au njiani Tuna watu ambao wanafanya kazi wakati gari zinapita. Pia hizi signal kama hizi tu tunazitumia ili kumfahamisha driver kwamba kuna mtu huko mbele anaendelea kufanya kazi na wakati na yeye anaweza kupita.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii kwa namna rahisi tunaweza kusema ni kama vile taa zile za barabarani.
Ndio.
Sawa sawa. Mtazamaji, utakuwa wakati fulani unaweza ukawa unapata mkanganyiko. Ukisikia gari kwa watu wa operation hapa, gari ndio treni yenyewe. Usije ukashangaa gari mara treni, lakini anaposema gari ndio treni, wewe wenyewe wamezoea kuita hivyo. Asante sana, shukran sana. Unawaambiaje wateja wetu ambao wako huko na wangetamani kufika hapa?
Nawaambia wateja karibuni sana, haya mlioyaona ya zamani lakini mapya yapo.
Sawa.
Mapya yapo mengi sana, waje waone sample za treni zetu zinazokuja zikoje. Tunaleta hata wateja wa mafuta, tunaleta tenki za mafuta mpya, tunaleta kontena mpya, sio ile ya abiria tu tuliosema standard gauge, lakini inaenda sambamba na mizigo pia.
Haya, asante sana mama. Mtazamaji, hizi ni baadhi ya mifano ya vifaa ambavyo vitakuwa vinatumika katika treni ya kisasa ya SGR, kwa maana ya hii na hii. Hizi ni behewa, lakini hii hapa ni mfano wa treni inayofahamika kama EMU, Electrical Multiple Unit. Treni unatazama ina kichwa mbele na nyuma, haigeuki, haina haja ya kugeuka hiyo. Ikienda mbele inaenda, ikirudi nyuma inarudi. Ndio mambo ambayo yanakuja kupitia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Tunakwenda ku baadhi ya katika moja kati ya maeneo ambayo yanapatikana hapa ndani ni eneo hili hapa. Tutakutana na dada hapa atatueleza hapa kuna nini hasa. Jina lako kwanza kwa mtazamaji.
Mimi naitwa Engineer Farida, ni Signal Telecommunication Engineer TRC.
Sawa sawa. Mtazamaji, kama umewahi kusikia ya kwamba kina mama wanaupiga mwingi, nataka nikuonyesha hapa namna ambavyo unapigwa mwingi. Ni baadhi ya vijana wa Kitanzania wazawa, wazalendo ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Engineer, sasa hebu mueleze mtazamaji hapa eneo lako hapa nini kinapatikana?
Okay, kwenye eneo langu hapa tuna nini, picha tu ya mradi wetu mpya wa SGR, yani Standard Gauge Railway. Ni just model ya kuonyesha kwamba mradi wetu tumeujengaje, sample ya nguzo za umeme, sample ya towers ambazo zitakuwa zinatumika kwenye mawasiliano. Kuna sehemu ambapo kutakuwa kuna madaraja yanapita, treni inapita juu, magari yanapita chini, kuna sehemu magari yanapita juu, treni inapita chini. Kwa hiyo kutokana na huu mradi tumezingatia kila eneo usalama wake kwa kuangalia kwamba kila sekta inakuwa included na tunaangalia usalama ukoje.
Sawa. Labda kwa kipindi hiki kifupi tu katika hizi siku mbili tatu hivi za mwanzo, wateja wanapofika hapa kitu gani hasa kinawavutia?
Kitu ambacho kinavutia sana sana ni kuona jinsi umeme ulivyozunguka kwenye reli yetu, jinsi ulivyotengenezwa, ulivyojengwa, na wamependezwa haswa kuona reli ya zamani na reli ya kisasa jinsi ilivyoenda sambamba, kwa sababu mradi wetu tumejenga SGR kwa kuzingatia parallel to ile ya MGR. Kwa hiyo wamekuwa very interested kwamba walikuwa hawajui kwamba labda itapita njia gani. Kwa hiyo wamekuwa very interested kuona kwamba inapita ile ile njia ambapo ilipita ile reli yetu ya zamani.
Sawa sawa. Wakati unajitambulisha hapa ulitaja eneo la signaling and telecommunication kwa maana ya ishara na mawasiliano na na umeme. Tumetazama pia eneo hilo hilo lakini katika reli yetu ile ya zamani, vifaa ambavyo vilikuwa vikitumika zamani na nini, na mtazamaji ameweza kujionea wakati tunazungumza na mama pale. Sasa yale ni ambayo yalikuwa yakifanyika zamani. Kwenye upande wa reli ya kisasa labda tutegemee nini?
Okay, kwa upande wa reli ya kisasa kama tunavyojua reli yetu itakuwa ni inatumia umeme. Kwa maana hivyo basi sisi TRC tumekuwa tunapewa dedicated line kwa ajili ya umeme. Umeme ambao utatumika sio umeme huu ambao ni wa manyumbani. Kuna dedicated line kwa ajili ya SGR peke yake, yaani matumizi ya SGR. Kwa maana hiyo kwamba tusitarajie kukutana na swala kwamba umeme umekatika manyumbani. Hiyo itakuwa ni very special kwa sababu ni operation, ni usafirishaji, tunaangalia usalama wa watu. Ndivyo. Kwa na tukija kwenye upande wa mawasiliano tunakuwa kuna communication ambayo inazingatia kwamba kuna reliable communication, na kutakuwa na ile kwamba simu imekatika, simu imefanya nini. Tukawa na ile GSMR inakuwa dedicated kwa ajili ya rail peke yake. Yes.
Sasa engineer, unataka kuniambia yale ambayo tumeyashuhudia pale, mama ametuonyesha kuna ile limti lile na kapochi hivi, tutakwenda kuyasahau kabisa kwenye reli ya kisasa?
Kabisa, kwa sababu teknolojia imezidi kwenda mbele. Kwa hiyo teknolojia inafanya urahisishaji wa mambo, sawa? Kwa maana hiyo kwa upande wa SGR Vitu kubebana na mavitu kufanyaje fanyaje havitakuwepo, kwa sababu tutakuwa tunatumia teknolojia, tutakuwa ni mambo ya signals tu zinatembea pale kwa kuzingatia usalama kama zamani, na hakutakuwa kuna athari yoyote.
Sawa sawa, asante sana, shukran sana. Mtazamaji, nilikuambia kwamba wakina mama wanaupiga mwingi, umeshuhudia hapo namna ambavyo unaendelea kupigwa. Katika hapa tukiwa hapa ndani, mtazamaji, unaweza ukajionea kuna screens za kutosha kwa haraka haraka kama 3 4 hivi zinaonyesha taarifa tofauti tofauti. Unaweza kujionea maendeleo ya ujenzi wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, vipande vyote ambavyo vinatekelezwa mpaka sasa, wataalamu wakitoa maelezo hapa kama ambavyo vinashuhudia ndugu yetu hapo anapata taarifa hiyo. Bila shaka kama atakuwa amemaliza mapema, mtazamaji utapata naye kuzungumza naye. Lakini pia unaweza ukajionea baadhi ya vifaa, mfano wa vifaa ambavyo vitakwenda kutumika katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Njoo nikuonyeshe hapa. Hizi ni baadhi ya behewa za abiria ambazo ziko mbioni kufika hapa nchini, vifaa ambavyo vitatumika katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Pia ukiwa hapa katika banda hili unaweza ukajionea mtazamaji. Tukielekea kumalizia malizia, nataka nikutoe nje ya banda mtazamaji, na tukiwa huko mtazamaji, tutakwenda kukutana na mtaalamu atatueleza. Kama nilivyokuambia hapa, ukiwa hapa sasa ndio unatoka katika jengo, lakini haimaanishi kwamba tumemaliza kwa maana ya yale ambayo yameandaliwa. Kama ulikuwa unadhani yameisha, njoo twende huku Agustino. Hapa mtazamaji, unaona kuna aina tofauti tofauti ya reli. Nisimalize mengi sana, niungane na engineer hapa. Kwa faida ya mtazamaji, kwanza tufahamishe majina yako.
Kwa majina naitwa Mhandisi Moga Kura kutoka idara ya Ujenzi na Miundombinu TRC.
Sawa sawa. Mhandisi, hebu tueleze hapa nini ambacho, taarifa gani hasa ambazo wanazipata hapa mtazamaji?
Hapa utakutana na aina mbalimbali ya reli ambazo tumezitumia kutokea kipindi chetu cha awali mpaka sasa hivi tunavyoingia kwenye reli yetu ya kisasa. Na mfano wa hizi reli ziko hapa. Kwa mfano tukianza na reli hii hapa upande wetu huku, hii ni reli ya paundi 55. Paundi 55 tulikuwa tunaitumia katika reli yetu ya zamani ya meter gauge, na pia kuna nyingine ya paundi 60 ambayo ndio hii hapa pia tulikuwa tunaitumia katika reli yetu ya zamani, lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda vipande vyetu vya reli tunazidi kuviboresha, kwamba kwa kubadilisha zile reli za zamani kwa kuweka reli za kisasa kwa ajili ya kuongeza spidi na pia kubeba mzigo mkubwa kukilinganisha na hapo zamani. Kwa mfano katika kipande chetu cha Dar es Salaam mpaka Tabora tumebadilisha reli iliyokuwepo ya paundi 60 na tumeweka ya paundi 80. Mpando wa paundi 80 ndo kama hii hapa tunavyoiona. Hii ndo paundi 80. Tumebadilisha hii na kwa sasa hatuweki zile vifungashio vya kawaida vya nati, bali tunachomelea reli yetu. Kwa ina maana kunakuwa hakuna mtikisiko kama ilivyokuwepo ile wa zamani, na pia spidi yetu imeongezeka kutoka spidi ya 30 kilomita kwa lisaa mpaka sasa hivi tunaenda kwa spidi ya kilomita 70 kwa lisaa.
Sawa sawa. Na hapa tulipo hapa, kubwa kubwa kuliko zote ni ipi hasa?
Reli yetu kubwa kuliko zote ni hii ya SGR, kwamba hii ina ukubwa wa paundi 60, 120. Ina ukubwa wa paundi 120 kwa upande wa urefu wa kipande cha yadi moja. Ila ukiweka katika kilogramu ni kwamba kipande cha mita moja cha reli hii ya SGR kinakuwa na uzito wa kilogramu 60. Kwa unaona kwa jinsi gani hii ni kubwa ukilinganisha na hizi zingine ambazo zilikuwa zina 29 mpaka 39. Na utofauti, kwa nini sasa tumeamua kuchukua hii reli yetu iwe kubwa na nzito kuliko hizi zingine? Ni kwamba cha kwanza kabisa tunategemea kubeba mzigo wetu ni mkubwa ukilinganisha na reli yetu ya zamani ambayo tunategemea sasa hivi kubeba tani 10,000 ambaye ni sawa na roli 500 zile za tani 20 20. Kwa hiyo unaona ni msururu kiasi gani ukiunganisha yale maroli itakuwa ni mkubwa kiasi gani. Na pia kwa nini tumeamua kuweka hii kubwa ni kwa sababu tunaenda kwa spidi kubwa. Kwa hiyo inavyoenda kwa spidi kubwa, ukiweka reli ambayo ni ya kiwango cha chini, ina maana reli inawahi kuchoka kwa wakati mfupi. Kwa hii itakuwepo kwa muda mrefu na itakuwa na spidi kubwa na itachomolewa. Ina maana kama ile mitikisiko iliyokuwepo zamani hatutoisikia. Unaweza kaweka kikombe chako cha chai ukafika nacho mpaka sehemu husika bila chai kumwagika.
Sawa sawa, shukrani sana engineer. Kwa hiyo mteja akiingia kule nilikoingia, akatoka mlango huu akaja hapa kwenye eneo lako, maana yake ni kwamba atakuwa amemaliza kwa upande wa shirika la Reli Tanzania.
Atakuwa amemaliza vitu vyote ambavyo vinaendelea katika shirika la Reli Tanzania, kwa sababu ataelezewa na wataalamu tuliopo katika jengo hili kwa umakini, na maswali yote atakayokuwa nayo atajibiwa hapa hapa.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia, mteja akiingilia upande ule ambao nimeingia, Akatokea upande huu ambao nimetokea mimi na hatimaye kufika hapa nilipo mimi, atakuwa amemaliza. Na kwa maana hiyo basi, mtazamaji, sina la ziada, nimemaliza kutoka banda la shirika la Reli Tanzania TRC katika maonesho haya ya kimataifa ya biashara hapa jijini Dar es Salaam Sabasaba, maonesho ya 46 hapa jijini Dar es Salaam. Ni banda la shirika la Reli Tanzania TRC kama ambavyo umeshuhudia kwa haya yote na mengi zaidi. Pengine kuna mengine ambayo wewe uko nayo unatamani kuyasikia lakini hatujaweza kuyazungumza hapa, labda kwa kusahau na mambo kama hayo. Unaweza ukayapata yote hayo kwa kina ukifika hapa. Na tazama, ukiwa hapa unaweza ukajionea baadhi ya vifaa. Nilikwambia mwanzo kwamba kuna kiberenge hiki. Kiberenge hiki ni mfano ikiwa ni kudhihirisha ama ishara ya shughuli kuu ambayo inafanywa na shirika la Reli Tanzania TRC kwa maana ya usafirishaji wa abiria na mizigo kwa njia ya reli. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, tukiwa katika banda la shirika la Reli Tanzania TRC, lakini pamoja nasi tulikuwa tukisaidiana na Hassan Mbonde katika kuhakikisha ya kwamba mtazamaji unaona kiki ambacho tumekuandalia. Tembelea banda hili kwa mengi zaidi kuhusiana na shirika la Reli Tanzania, lakini nisisahau kukwambia ya kwamba ukiingia hapa unaweza kupata nafasi ya kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR na kujionea mengi mazuri. Asante na kwaheri kwa sasa mtazamaji, jiandae kuhesabiwa.